Walikuwa wanatulipa fiti, si tukimove huko karibu tulikuwa kwa 1.8 2 million.
Per month. Yeah, man. Yani from Thug Rock to one.
Boss. Bro.
Damn.
Hot 96. By the time tulikuwa tunatoka Radio Maisha huku, tulikuwa tushaingia kwa hiyo scale ya huko.
So na Hot, because Hot najuaga muskiaga anaitwa nani? Nani inakuaga the highest paid, eh? Na so ulikuwa co-presenter wake.
Nani? Nani? Jeff.
Jeff. Yeah.
Jeff is paid well because he multitasks.
Yes.
Ako radio na ako TV.
Ako TV, yes.
You can't compare yourself with him.
Yeah, najua.
Yeah. Yeah, ako mado zingine hazijuani.
But hapo wewe pia ulikuwa mita plus.
I passed.
Damn, tu. Watu wanaishi vizuri.
Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Alafu kitu watu wajuage, zi, hakuna mtu anakudoubt. Mimi sikudoubt, 'cause nishaambiaga.
Sikudanganyi. Mimi radio. Hata leo nikirudi radio I know my worth. Kwa sababu of the work ethic. Hawa wadosi wote utakaga tu msee anapiga job. Fika pale upige job. Leo ingie tu pale iende tu a very beautiful Monday morning from wherever you're listening.
Yeah.
My name is JALANG'O. We are about to have a good time. Call me on 0711 046 100. This is Kiss FM. Let's have a good one. Hey, boss, kido kesho na consistency. Tunarudi job na kazi na fiki. Na unajua radio now ni advertisement.
Yeah.
Show yako inaleta do. Party kwako atakwambia if you are making money, I'll give you money.
Okay.
Akun Afune. Fred Afune hapa kina nini Waruru Wachira. If you are making money, show yako inaleta pake na wanajua. Watakwambia shika blank check ndio hii, weka. Weka ndio hii.
Lakini nini si niko na feel kwena struggle?
Nini?
Out of all your shows, si ya Hot ndio kwena struggle.
Gani?
Out of all the shows you've done. Which one was
No. Hot kwa show yetu na Jeff. One of the biggest shows that time. Tukiwa hapa.
Oh, okay.
Paka siku hizi naona watu wanachukua hizo maclip throughout bado zinatembeaga throughout.
Yeah, najua hizo zinatumika.
My show with Jeff was one of the biggest shows that was making money on Hot 96.
Okay.
Yeah.
'Cause niko nasema Hot 96 as a brand.
Ai, Hot mazee tulitengeneza do. Jeff ni hatari, Jeff ni workaholic. Anapiga ile Jeff Koinange live inaisha sijui saa 5 saa 4 huko. Kesho asubuhi unampata job. Unaelewa? Na baada atakuwa na baada arudi apige TV. If there's one, unajua, let me tell you, working with Caroline Mutoko ilikuwa ni kama initiation into radio and professionalism.
Yes.
What professionalism is, what work ethics is, what ile kutaka, wanting more for yourself is.
Yes.
Alex Mwakideu was her fulfillment. Ile ya, I've done that, now let me, wacha nirudi hapa, we do something different. And it also introduced me to the mass market radio, the Swahili radio.
Yes.
Then kufanya kazi na Jeff ilikuwa ni experience ingine hujawahi jua. Everything wewe ukisema una wish tayari is a reality to him. Ashakuwa amepiga CNN, amepiga wapi, amepiga wapi.
Yeah.
Ye sasa hapa amekam tu. Ye ni retirement plan moja hatari sana. Sometimes mimi na wish hata naweza kuwa Jeff mazi. Imagine at his age now, he still hosts the prime shows and still being paid very well.
Yes.
And he still loves his job and does it with passion. Nani hawezi taka kuwa ma 50s na unaishi hiyo maisha?
Yeah.
Still doing what you do and loving what you're doing and getting paid for it. So yeah, everything, it was a learning experience. Then nikarudi Milele kufanya kazi na Alex. Unajua Alex ni best yangu sana. Sana, sana, sana.
Yeah.
Sana, we've done so much. So kuna ile raha fulani pia kufanya kazi na best. Then when I went back to Kiss, I met Kamene Goro. Ay, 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 ay. Kamene and Jalas. Ilikuwa experience moja deadly sana. Yani, I've been so lucky that everybody that I've worked with have brought something and taught me something in life.
Yeah.
Then I've never wanted to stop learning. Hiyo tu njaa ya kutakaga kujua what more, what next.
Yes.
Unajua, Kamene ni mtoto wa Rusinga school wewe.
Yeah.
Mtoto wa Karen.
Oh, yeah.
Born and bred in what money can buy and what money, everything.
Hajui tagro.
Hajawahi jua tagruok ni nini bwana.
Yeah.
And now there you are, you mpiga show na yeye. Everything unamwambia ni kama ni movie.
Anacheka tu anasema, "Ah, ni kweli."
Yeah.
Mpaka inakuwa funny ukimwambia kitu nafikiria ni normal. Yeye anaona ni kama unamdanganya.
Wow, but mi sikudanganyi, kitu umenishtua nayo ni hizo salo, 'cause I remember like the last time nilisikia hizo salaries zilikuwa zinachezea hapo mita 1.2.
Mimi nakwambia
Now vile unabonga juu ya zinaenda mita 2, I'm like, damn, damn, mainstream is not that bad.
watu wanapigwa, watu wanapigwa, kuna watu wanakula paka mita 3 on air.
I want bad. Yes.
Kwa sababu uko na morning show for example.
Yeah.
Show yenyu asubuhi ina make kama 20 million in a week.
Oh, okay.
Mbona usipatiwe hata mita 5 na unaenda kuleta kama so by the end of the month? Unaelewa? Lakini ndio ifike hapo, we pia lazima ukue unapiga kazi.
Yeah.
Na mimi hata saizi na bado naweza make hiyo do kwa sababu there's something I cracked about radio.
Yes.
Because radio just needs consistency, research and being there. It doesn't need anything else. Consistency. Wewe kuwa hapo daily, piga show, piga research, watu wakusikie. Utastukia watu wanasemaga, unasikiaga hiyo show ya Mwafu? Na ina spread like wildfire.
Oh.
Unadhani mtu kama Maina na King'ang'i wanalipwa do ngapi? Unadhani wanalipwa do ngapi?
Saizi vile umesema.
Walipita mita 2-3 kitambo sana.
Yeah.
Ya kitambo. Wale ni matajiri.
Mi ningepe Maina 2 million. On a high.
2 million, hebu nikuulize.
On a high.
Maina akienda on air saizi, every break there's a commercial coming in. Every single property kwa show yake, ikwe traffic is sponsored, ikwe news sponsored, ikiwe nini sponsored.
Yeah.
Easily when Maina sits down on a show like this, anakumekia ka 10 million
Okay.
per day. So mbona usimpatie hata 5 akiomba?
Oh, yeah. Kusika sivyo
Kwa sababu akijitoa hapo ehe.
Ama aitishe tu za one day.
atachukuliwa na mwingine.
Aitishe tu hiyo 10M hiyo one day.
Na apige hizo zingine. Kwa sababu mtu kama Maina na King'ang'i, that's another level radio, and it's what we call consistency.
Okay. Yes. Yeah.
Hiyo kuisikia mpaka watu wanajua what time will Maina be saying what.
Yeah.
Hiyo time ndio anaenda hapo. Na kuna client anasema hii time naweka do hapo.
Yeah. So inamaanisha pia nani na Gidi na Ghost pia saizi wanacheza major leagues, eh?
Ai, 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 ai.
Okay. That's good, man.
Ai, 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 ai.
That's
So kasheshe ni ya do, eh?
Wewe umecheki Keja Gidi amejenga ushago?
Sijaona, but I can only guess.
Unacheki Keja anaishi huku? Unadhani kuishi Makaren manini ni mchezo? Ni expert. Lakini what has got them there?
Yeah, hard work.
Hard work, consistency, day in day out. Asubuhi ukifungua Radio Jambo unasikia Gidi na Ghost.
Yeah.
Ukifungua Classic, Maina na King'ang'i. Ukifungua Milele that time when I was there, nani, ukifungua Hot, Jeff and Jalas or Alex na Jalas.
Yes.
So morning show ilikuwaga ni battle. Ilikuwaga ni battle ingine haijuani.